I'm here.
Tunakubariki
I've just seen your hand, Lord.
sababu ya
I want to be lifted with you, Lord. Nataka nitembee na wewe kila wakati.
Baba, katika jina la Yesu.
Nataka kutembea katika neema yako. Lord, tumeona mkono wako ukitenda. Baba, tunasema tu asante.
Tunakubariki.
Oh, e Bwana, Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe. E Bwana unipandishe. E Bwana, E Bwana, inua tu mikono yako juu, ambie Bwana, kwa imani, kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. E Bwana, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Basi hali tumesimama, tutaangalia kurasa za 7 katika program zetu za siku ya leo, page number 7. Wapendwa, neno la Mungu latukumbusha katika kitabu cha Isaia 2:3, njooni tupande mlima wa Mwenyezi Mungu apate kutufundisha njia zake, nasi tuishi kadri ya mwongozo wake. Bwana Yesu akae nanyi. Basi wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini basi tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu wetu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo basi nawasihi tuungame mbele za Baba wetu aliye mbinguni. Naomba tuketi tunaposema sala hiyo ya ungamo, wote tukisema: Baba uishie milele. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha, utuangazie moyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kutia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana.